Nimesimama hapa, mimi naitwa Mchata Eric Mchata, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya NCCR Mageuzi, na kwenye meza kuu tuna viongozi wa kitaifa nimefuatana nao. Kuna makamu mwenyekiti Mama Mwisori, tuna katibu mkuu taifa, tuna mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na kamishna wa mkoa wa Tanga. Kuna viongozi wengine wawili kutoka katika jimbo la Segerea. Bila kuchukua muda mrefu, ningependa kumkaribisha makamu mwenyekiti ili aweze kutufungulia mkutano huu. Makamu mwenyekiti, karibu sana.
Habari za jioni ndugu wanahabari. Kwanza kabisa nawaomba samahani kwa jinsi tulivyochelewa, kwa sababu ilikuwa tuanze kuanzia saa 8. Kwa majina naitwa Leticia Gati Mosore, makamu mwenyekiti taifa NCCR Mageuzi Tanzania Bara. Ndugu zangu, niko hapa mbele yenu kwa ajili ya taarifa kwenu ninyi wanahabari. Leo siku ya Alhamisi tarehe 17 mwaka 2015 ni kuhusu ushiriki wa vyama vya NCCR Mageuzi, NLD, CUF na Chadema katika UKAWA. Sisi viongozi wa ngazi ya juu wa chama cha NCCR Mageuzi, mimi makamu mwenyekiti, katibu mkuu na wajumbe wa halmashauri kuu taifa na viongozi wengine, tuko hapa mbele yenu ili muweze kutusaidia kufikisha ujumbe kwa wananchi wote wanaoamini chama chetu cha NCCR Mageuzi. Tumefika kueleza kutoridhika na mwenendo wa ushirikiano wa vyama vinaounda UKAWA. Tumekuja pia kuwaeleza ni hatua gani tulizoamua kuchukua kukabiliana na changamoto hii. Wengi wenu mnafahamu kuwa UKAWA ni umoja wa katiba ya wananchi ulioanzishwa wakati wa bunge maalum la katiba kutetea rasimu ya katiba iliyotokana na maoni ya wananchi dhidi ya uchakachuaji uliofanywa na chama cha CCM. UKAWA sio chama cha siasa bali ni umoja. NCCR Mageuzi iliamua kujiunga na harakati hizi kwa nia njema ya kutetea maslahi ya taifa letu. Zaidi ya mwaka sasa tangu tujiunge na umoja huu, matokeo yake yamekuwa ni mabaya kwa uhai na ustawi wa chama chetu cha NCCR Mageuzi. Wakati vyama vingine vimezidi kuimarika ndani ya UKAWA, NCCR Mageuzi imedhoofika. Hali hii haikubaliki kabisa. Makubaliano ya ushirikiano baina ya vyama vya UKAWA. Vyama vinavyounda UKAWA vilisaini makubaliano ya ushirikiano katika mkutano wa hadhara kwenye viwanja vya Jangwani. Kitendo hicho kiliwavutia na kuwapa matumaini wananchi kuzidi kutuunga mkono. Iliamuliwa kwamba tusiwe vyama vyetu mbali tuungane kwa nguvu ya vyama ili namna ya kuweza kuimarisha vyama vyote kwa pamoja. Uchaguzi wa serikali za mtaa.
Disemba mwaka 2014. Katiba ya uchaguzi ya serikali za mitaa kabla ya uchaguzi zamani ya serikali za mitaa za mwaka 2014, vyama vilivyounda UKAWA vilitiliana saini na mwongozo wa ushirikiano katika uchaguzi huo. Licha ya kutiliana na kukubaliana hayo, bado kulikuwa na ukiukaji mkubwa wa makusudi wa mwongozo huo. Licha ya kujadiliana changamoto zilijitokeza katika uchaguzi huo, lakini hazikupatiwa ufumbuzi wowote. Sisi tuliopo hapa tuliona mapema kuhusu mwenendo huu wa kuvunja makubaliano na tukaomba taratibu zilizokubaliana zitimizwe ili kurudi kwenye misingi ya UKAWA, lakini hatukusikilizwa. Ushirikiano katika uchaguzi mkuu Oktoba 2015. Licha ya changamoto zilizokuwepo, tuliamua kwa pamoja kwamba vyama vya UKAWA tuingie katika uchaguzi mkuu tukiwa na makubaliano ya ushirikiano, ikiwemo kuwa na mgombea mmoja wa urais na kuachiana majimbo ya uchaguzi. Pia katika kuendesha umoja huu tuliunda vyombo vya kusaidia ambavyo ni kamati. Kamati ya kwanza ni ya wenye viti, kamati ya pili ni kamati ya makatibu wakuu, ya tatu ni kamati ya ufundi, ya nne ni kamati ya wataalamu. Pamoja na kuunda vyombo vya kuendesha UKAWA tangu Januari 2015, bado tumeshindwa kujenga UKAWA imara, na tulitarajia kuwa manufaa ya wanaukawa wote na wananchi kwa ujumla. Yafuatayo yamethibitisha hili jambo. Tumeshindwa kuweka kanuni za uendeshaji wa UKAWA kama tulivyokubaliana. Kwa maana hiyo tunafanya mambo kiholela. Tumeshindwa kuunda kamati zitakazoshughulikia migogoro baina ya vyama. Tumeshindwa kuunda na kusimamia kamati za majimbo. Tumeshindwa kupata mwafaka na kuachiana majimbo. Mfano, NCCR Mageuzi tuliachiwa majimbo 12. Kwanza Kasulu vijijini, Kigoma Kusini, Muhambwe, Kasulu mjini, Vunjo, Ileje, Mbinga mjini, Manyovu, Buyungu, Ngara, Nkenge na Korogwe mjini. Ikumbukwe kwamba mwaka 2010 NCCR Mageuzi ilisimamisha wagombea katika majimbo 67. Kwa maana hiyo, UKAWA umeturudisha nyuma katika kupata wabunge na kuimarisha chama zaidi ya miaka 20 baada ya kuundwa kwake. Licha ya kukubaliana kwamba NCCR Mageuzi iachiwe majimbo 12, wenzetu wa vyama vingine katika UKAWA wamesimamisha wagombea katika majimbo 6 kati ya hayo. Wametuvunja moyo na kutuonyesha kwamba hawatujali kabisa. Na hata kule ambapo Katika majimbo 6 ambapo wametuachia, bado wenzetu wanatufanyia fujo kuliko hata wanazotufanyia wanachama wa CCM. Tuna mifano mingi ya kuonyesha na jinsi gani wagombea wetu wanavyofanyiwa vurugu. Hapa niweza kusema tu, mkienda Nkenge, kama mna habari mnaweza mkasikia walioyafanya. Korogwe, hiyo ni mifano nayoizungumza. Kwenye kata ndio msiseme, lakini zaidi nafikiri tutayafafanua tunavyokwenda. Tumeshindwa kupata mwafaka na namna ya kuachiana wagombea udiwani katika kata nyingi. Tumeshindwa kuonyesha na kukubaliana kila chama kitapata nafasi gani na ngapi katika serikali ya UKAWA. Tumeshindwa kufuata utaratibu wa kumpata mgombea urais wa UKAWA. Tumeshuhudia vurugu kubwa iliyoletwa ndani ya UKAWA na wanachama waliotoka CCM na wao kupewa umuhimu kuliko viongozi wa UKAWA. Zaidi ya kumpa heshima ndugu yetu mwenyekiti Mbatia, hakuna kiongozi wa NCCR Mageuzi anayeshirikishwa, anayezungumza au aliyepo kwenye kampeni za mgombea urais wa UKAWA. Tumeshindwa kuwa na timu ya kampeni, timu ya UKAWA ambayo inagharimiwa na UKAWA na inatafuta fedha pamoja kama ilivyokuwa kukubalika. Hilo hatulioni NCCR Mageuzi.